Welcome back again. Leo nakuletea listi ya mastaa ambao wameshawahi kuveshwa pete na wakaachika hapa Bongo. Of course tumeona vitu vingi sana ambavyo vilitokea baada ya masupastar hawa ambao nitakutajia hapa kuveshwa pete, na watu wengi waliamini kwamba wataenda kuolewa, cause watu ambao waliwavesha ni watu ambao walionekana kuwa na upendo wa dhati sana kwao, lakini at the end of the day walivalishwa pete na wakaachika. Nafasi ya kwanza ni Kajala Frida. Of course tunatambua kwamba Kajala kwenye listi yake tukianza ku countdown tu hapa watu ambao ameishi nao masupastar ni watu wengi sana. Kajala ameishi na Quick Rocka, Kajala ameishi na P-Funk Majani, watu wengi sana ambao ameishi nao, lakini mtu ambaye alikuja kumvesha pete alikuwa ni Harmonize. Harmonize alimvesha pete Kajala baada ya kumwomba msamaha. Of course walikosana kutokana na vitu ambavyo vilitokea kuhusiana na Paula. Baadaye Harmonize aliomba msamaha sana na alikuja kumvesha pete na alialika watu wengi sana na shughuli ilikuwa kubwa na Kajala aliveshwa pete. Na baada ya pale watu wengi sana waliamini kwamba Kajala baada ya kuveshwa pete ataolewa, cause Harmonize alionekana ni mtu ambaye amekubali kila kitu na amekubali makosa yake. So kumvesha pete ni dhahiri shairi kuonyesha kwamba amekiri makosa yake na Kajala anaenda kuolewa. Lakini at the end of the day tulikuja kushuhudia bila sababu yoyote, na sababu mpaka siku ya leo haijawekwa hadharani ni kitu gani ambacho kilisababishwa Kajala asiolewe na aliveshwa pete mbele za watu na aliahidiwa kuwa ataolewa, lakini Kajala at the end of the day akuolewa. So mpaka leo hii Kajala anaingia kwenye listi ya masupastar ambao walivalishwa pete na hawajaolewa mpaka leo. Ninapozungumzia Kajala mpaka leo ni mtu ambaye hajaweka mahusiano yake public na hajaolewa mpaka siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Wema Sepetu. Anastahili kuingia kwenye hii list ya star ambaye aliveshwa pete lakini akaja kuachika. Kama unakumbuka vizuri, miaka ya nyuma kidogo 2013 14 hivi kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko vizuri, Wema Sepetu alivalishwa pete na Diamond Platnumz, na baada ya pale waliweka kiapo cha blood, kiapo cha damu. Of course waliweka hiko kiapo kwamba hawataachana, wameungana. And of course baadaye tukaja kuona hao watu wawili wameachana. Sasa sielewi ni kitu gani ambacho kilisababisha waachane, labda hao wote wawili kila mmoja alikuwa anataka kuonekana yupo juu, au sababu tu ambazo ziliwafanya wao watofautiane, cause hakuna sababu yote ambayo iliwekwa public kama wamechiti na vitu kama hivyo. Lakini Diamond Platnumz alitoka hadharani na kumvesha pete Wema Sepetu, na hii ni moja kati ya kapo ambayo ilipendwa sana, ilikuwa inaitwa ni kapo ya taifa. Vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaelekea vinatokea. Diamond Platnumz alikuwa anasapotiwa sana na Wema Sepetu, and of course mpango wa pete pia Wema Sepetu ndo aliupanga, na sherehe ilikuwa kubwa sana, na inasemekana kwamba Wema Sepetu ndo alisababisha mpango mzima kuandaa sherehe hiyo, sherehe kwa ajili ya kuveshwa pete na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku hawa watu wawili walikuja kuachana, yani kizembe kabisa, na watu wengi walitaka warudiane, na baadaye kidogo ilionekana hao watu wawili wamekutana nje ya nchi, lakini mahusiano yao hayakuendelea kama watu walivyodhani kama yataendelea, cause sio watu ambao walionekana kama wataachana. Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu of course walivalishana pete. Diamond Platnumz alimvalisha pete Wema Sepetu na alikuja kumuacha. So huyo ni Wema Sepetu ambaye anaingia kwenye hii listi na anastahili kabisa kuingia kwenye hii listi. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Jacqueline Wolper, pia anastahili pia kuingia kwenye hii list. Of course yeye aliveshwa pete na mchizi ambaye anaitwa Chidi Designer, lakini pia alikuwa na mkongo ambaye anaishi naye, naye pia alimvesha pete. Mwisho wa siku waliachana. And of course issue ya Chidi Designer na Jacqueline Wolper ni issue ambayo iliwachukua kihisia watu wengi sana, kwa sababu yao ni kapo ambayo ilikuwa inapendwa sana, kapo ambayo ilikuwa inaeleweka na watu wengi, lakini mwisho wa siku waliachana, na sababu ambayo iliyofanya waachane haikuwekwa public kama kwa masaa wengine ambavyo inakuwa. So Jacqueline Wolper pia ni mtu ambaye anastahili pia kuingia kwenye hii list ya mastaa ambao wameveshwa pete lakini walikuja kuachika hadharani kabisa. Lakini pia kwa Harmonize, I'm not sure kama alimvesha pete, lakini kitu kama hiko I think Harmonize pia alimvesha Pete Jacqueline Wolper, lakini hakumuoa. Lakini right now Jacqueline Wolper amevishwa pete na amepata bahati ya kuolewa na Rich Mitindo. So kwa Jacqueline Wolper tunamaliza kama hivyo, na tuangalie nafasi ambayo inafuata, na hapa tunaenda kumtazama Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel bwana ana vitu vingi sana behind. Kama mtakuwa mfahamu vizuri basi Aunty Ezekiel alipata bahati ya kuveshwa pete na aliolewa, lakini aliachika. Kuna mkongo ambaye alimuoa, jina lake kidogo limenitoka hapa. Of course kama nitakumbuka nitakufahamisha vizuri. Na walitoka vacation wakaenda mpaka Dubai kwa ajili ya kuenjoy baada ya kuveshwa pete. And of course sherehe ilikuwa ni kubwa sana, na kipindi hiko ni mastaa wachache sana ambao walikuwa wanapata bahati ya kupata masponsa ambao wanaweza wakawatoa nje ya nchi. So kwa upande wa Aunty Ezekiel alipata hiyo bahati na Mkongo walienda Dubai wakaenjoy huko na vitu vilikuwa vingi sana, lakini haikufika muda mrefu, siku chache sana yani walikaa na wakaja kuachana, na sababu yao pia haikuwekwa hadharani ni sababu gani ambayo iliyowafanya waachane. So kwa upande wa Aunty Ezekiel pia alipitia hiyo kitu ya kuveshwa pete na alipata bahati ya kuolewa, lakini aliachika, na moja kati ya mastaa ambao waliachika mapema sana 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 kwa kipindi hiko. Yani mastaa ambao walikuwa wamepata bahati ya kuolewa, kwa upande wa Aunty Ezekiel yeye aliachika haraka sana na huyo mkongo ambaye jina lake limenitoka kidogo. Of course kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia kidogo watakuwa wanamkumbuka huyo mkongo ambaye alimuoa Aunty Ezekiel. So huyo ni Aunty Ezekiel, na tuweze mpaka nafasi ambayo inafuata hapa tunaenda kumwangalia Malaika Cute na ambaye anatufungia listi yetu siku ya leo. Of course kwa upande wa Malaika Cute, yeye aliveshwa pete na aliolewa kabisa of course, na ni moja kati ya watu ambao waliishi kwa muda mrefu sana na Ricardo Momo. Of course kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea baina yao baada ya kuachana, rumors zilikuwa nyingi sana, vitu vingi sana ambavyo viliongelewa kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengine pia waga wanasema kwamba kitu ambacho kimemshinda Ricardo Momo kwa Malaika Cute ni kuhusiana na swala la pesa. Yani huyu dada pesa ambayo inaenda ni pesa ndefu sana. Matumizi ambayo alikuwa anayatumia Ricardo Momo ni matumizi makubwa sana ukilinganisha na maisha yake ya kawaida ambayo Ricardo Momo anayaishi. So kwa Malaika Cute, hiyo ndo sababu ambayo watu wengi sana wanaizungumzia ilisababisha wawili hawa wakaachana, lakini pia yeye ni moja kati ya mastaa ambao walipata bahati ya kuvalishwa pete, lakini at the end of the day waliachika, na right now bado hajaweka hadharani mahusiano yake mapya ambayo anaishi nayo kwa sasa hivi. So huyo ni Malaika Cute ambaye anatufungia list yetu siku ya leo. Wewe pia unaweza ukaniandikia saa wako hapa ambaye wewe unamfahamu alivishwa pete na akapata bahati ya kuolewa labda, lakini mwisho wa siku aliachika. And of course right now unaweza ukaniambia pia yuko na mahusiano mapya au bado yupo single, jimbo liko wazi. Hii ni The Third TV, subscribe and make sure una turn on alama notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.